TV. Sisi ni sisi. Waligani mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambayo niko na Josiane Gospel. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Hii hapa ni Moz Public TV. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili kupata zile hot news, zile za moto ambazo zinatokea hapa Moz Public TV. Kama unavyojua, siku kadhaa zilizopita huko nyuma, Josiane Gospel alituita na akatuambia kwamba mwimbaji Fisto Achumbo ameweza kukopi na kupesti nyimbo yake. Leo kuna jambo lingine ambalo ametuita, anasema kwamba kile kitu sio kizuri na ameona ni vibaya, watu wanaongea sana. Ameona atuite, ana jambo lake ambalo anataka kuwaambia nyie watazamaji na wapenzi wa muziki wa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, wala sipo kinyonge.
Ni baada ya kukoseana.
Ah, ya, ni changamoto ambazo zinatokeaga tu kwa wanadamu.
Okay, ana mshikaji alikuwa anakusii, sijui niseme kukusii, sijui alikuwa anaongea katika hali ya, aliongea na wewe kwa maandiko.
Ya. Niseme kwamba Fisto Achumbo ni mwanaume alafu ni mtu ambaye ana akili sana na ni mtu ambaye ni jasiri.
Okay.
Ni yani sijui kama niseme aje, yani kama ni mtu na nusu yani.
Okay, nini ambacho kilikufanya useme kwamba Fisto Achumbo amekopi na kupesti nyimbo yako?
Ya, mimi niseme kwamba sijaona chochote kile, lakini kiufupi ni kwamba yule Fisto ni mtu ambaye anajua kwanza.
Okay.
Ni mtu anajua mziki, alafu ni mtu anapenda kuimba. Na hiki kitu ambacho nilikianzisha na nikawaita kwamba amekopi na kupesti, akina ukweli ndani mwake.
Hakina ukweli.
Ya, akina ukweli. Fisto ni mtu ambaye nafanya naye kazi, namsikilizishaga nyimbo zangu, ananisikilizia, ananiambia kama kuna kosa natoa, vitu kama hivyo.
Ndio.
So nilikuwa nimetoa hiyo niseme niangalie Fisto anaweza kachukuliaje mimi kama rafiki yake wa karibu au mwimbaji kama mwenzake. Je, hili kitu nikikianzisha atakipokeaje?
Ndio.
Atakishikiliaje?
Okay.
Lakini nilienda kugundua Fisto ni mtu ambaye ana hekima iliyo juu, kwa sababu niliposema hivyo wala hakutetereka wala hakufanya chochote kile.
Okay.
Ya, alikuwa tu simple sana, licha kuwa mlishuhudia alivyowaambia nini, alikuwa mkweli ya.
Okay, ulikuwa unalenga nini kufanya kile kitu?
Kile kitu malengo yangu kwanza nilitaka nionyeshe watu ambao wanaweza wakafanya mambo kama na haya, mfano sio kwa wana Bongo Flava tu, lakini pia kwa wana gospel wapo.
Okay.
Nikisema kwa wana gospel wapo, naweza nikawa niko naimba na wewe, tunaandaa kitu chetu, lakini wewe ukanipita nyuma, ukaenda ukakitoa pasipo kujua.
Okay. Okay.
Lakini sasa wengi wanafanya hivyo, lakini kwa sababu wanajua mimi nitatoa wapi malalamiko yangu, nitafika kwa nani, wanashindwa, wanapotezea hivyo. Hivyo vitu vipo. Lakini kama nilifanya hivyo, sijasema kwamba ilikuwa na ukweli ndani mwake, lakini malengo yangu yalikuwa kwamba je, Fisto anaweza akajishikaje?
Okay. Ndio.
Fisto ni mtu ambaye anavuma, ana jina. Je, hiki kitu kikimfikia anakichukuliaje?
Okay.
So nikaona nifanye hivi, niangalie, je, ule ukaribu utakuwepo? Kama ni mtu wa Mungu atanitenga labda, au kuna mambo mengi atanifanyia mimi nione labda itakuwaje. Lakini nikaona simple tu. Lakini pia malalamiko ni mengi. Walisema sana, waliosema huyo asijashindwa kwa jina la Yesu nini. Ina maana wanahukumu.
Okay.
Wanahukumu maana hawajui nini ambacho labda nilikuwa nimekiandaa.
Ndio.
Lakini tuseme kwamba watashangaa hapo mbele wakituona na Fisto. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi nataka kusema upo tayari kukutana na Fisto?
Sio hata nipo tayari, maana tutakutana na tuishaongea, tutakutana tu.
Okay. Sawa, wale watu ambao walikwazika wanakutazama kupitia Moz Public TV, una nini cha kuambia? Maana watu wameonyesha reaction kubwa sana. Wengine wanasema huyu dada vipi, aimbe, afanyeje? Wengine wamesema Fisto hawezi kufanya kitu kama hicho. Una nini cha kuambia hawa watu ambao walionyesha kuwa na reaction kali?
Sawa na ndugu watazamaji, pia ndugu mashabiki wa Achumbo Fisto, hata mashabiki zangu, niseme kwanza sorry Kwa wale ambao nimewakwaza wakafikia mahali ya kutoa kauli mbaya kwangu, niseme samahani maana nimewakwaza, lakini nawapa moyo. Mimi na Fisto tupo marafiki na tupo vizuri, tupo sawa, lakini pia Fisto ni mwimbaji anayejiamini na anajua nini anachokifanya, anafanya vizuri, sio kwamba anaweza akaja kuniimba wimbo mimi kama mimi, hapana. Lakini kitu ambacho tu naweza nikawaambia, endelea kufuatilia kazi zetu, endelea kufuatilia kazi za Fisto, yupo vizuri, endelea pia kufuatilia kazi zangu ya.
Okay.
Lakini kwa wale pia walikwazika sana, ningeomba tu wanisamehe ya.
Kwa kusamehe. Vipi tutegemee kuona kuna collab ambayo unafanya na Fisto Achumbo?
Ipo njiani ya, muda sio mrefu ataona kitu chetu.
Kuna collab inakuja. Lakini mmekutana mkaongea kuhusiana na hilo swala, sio tena unaongea mbele ya watu alafu ikaja kuwa ni uongo.
Tumeshakutana, yupo.
Okay.
Tumeshakutana na tushayaongelea na naamini yaani hizi siku tu za usoni labda apate na nani na vishawishi, amna bana, sijui yule mdada alikuongelea vibaya, sijui alisema hivi na hivi, vipi mufanye kolabo, labda akaja akabadilika. Lakini yeye kama yeye haina, yani hana shida, kama jinsi niwaambie, tunakuwa na ukaribu naye, tunafanya naye kazi vizuri, so wategemee tu kuna kazi ambayo inakuja kati yangu mimi naye.
Okay, kuna mabosi wanakutazama, mabosi wa Fisto Achumbo, lakini pia mashabiki ambao walionyesha kuchukizwa. Mimi nataka uwaombe msamaha ule wa kutoka moyoni, kwa sababu unapoongea ni kama unaongea juu juu vile.
I say, mimi sijaongea juu ya mabosi wa Achumbo, nimesema samahani, naomba mnisamee kwa hiki ambacho nilichokifanya ambacho kiwakuwapendeza, ila pia akimpendeza Fisto huenda na familia yake na mashabiki, niombe tu mnisamee tena, natoa moyoni, sio kwamba ni juu juu, unasikia?
Okay. Kazi ya Mungu hii ndio iko hivyo.
Naomba mnisamee, maana neno la Mungu linasema hivi, akwazae na akwazikae wote ni njia moja. So hii ni kazi ya Mungu tunayoifanya.
Okay.
Sio eti ni mizaa, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo leo nikifa najua naenda wapi, lakini nikiwa nimekukwaza wewe unakwazika juu yangu na mimi nina dhambi. So ndio maana nimesema kwa wale mashabiki wa Fisto, wadhamini wake, wazazi, rafiki na jamaa, naomba radhi, munisamee.
Okay.
Usiniona usije ukanipiga mawe sijui hivi na hivi, hamna. Nimeomba mniwie radhi ya.
Umeomba radhi bana. Mtu ameomba radhi, na kama mtu amejitambua makosa yake basi ni anahitaji kusameheka. Yaani mtu akikosea anahitaji kupata msamaha kutoka kwa wale watu ambao amewakosea, hasa pale anapojitambua kwamba bwana niliwakosea. Mimi tu niko hapa kukukumbusha kwamba msamehe, lakini pia nenda YouTube yake, anaitwa Josiane Gospel. Utapata nyimbo zake zote pale, utaziplay alafu utasikiliza. Lakini pia kuna nyimbo mpya inakuja. Hiyo nyimbo itakuwa ni nyimbo ya aina gani? Slow, sebene au itakuwa ni zuku za kawaida kawaida?
Sio hata nyimbo moja. Kuna nyimbo ya maabudu, ila pia kuna hiyo kolabo ambayo tunataka tuitoe mimi naye Achumbo.
Okay. Okay.
Kuna nyingine ya Zouk. So ni nyimbo zinakuja tu kwa mlolongo ya.
Nyimbo zimejipanga kama zote. Kwa hiyo mimi nikuombe usiache kwenda kumfuatilia sister yetu, ni mwimbaji, lakini pia kuna kitu ambacho ameweza kukifanya. Mimi nilikuwa sijui, Fisto Achumbo alikuwa hajui. Yeye ameamua kutengeneza kitu kama hicho kwa ajili ya kuhakikisha wafuatiliaji wa muziki wa gospel mnakuwa makini sana kuhakikisha mnafuatilia kile kitu ambacho wana gospel wanakifanya kutokea hapa Nyarugusu Camp, lakini pia sehemu nyingine tofauti tofauti. Neno la mwisho kwa watu wanaokutazama kupitia Moz Public TV.
Ya, neno la mwisho niseme kwamba nawapenda sana, pia ni nampenda sana mke wa Fisto Achumbo kama jinsi alivyosema. Licha anakuwa mtangazaji alitaka kumuuliza mambo, unaweza ukahisi labda sijui Mr. nani mume wako anamfuata yule anampenda, akasema mimi sijui, sijui, akawakwambia kwamba sijui, lakini mimi sina mahusiano yoyote yale na mume wake, bali ni wapi sana mtamanije, kila mtu ana bwana wake.
Kupenda, kumpenda. Au mtamani? Haiwezekani. Ni mtoto mdogo. Kila mtu ana wake.
Kila mtu ana wake. So yule ni kaka yangu Kikristo na nafanya naye kazi tu katika Peleka injili mbele, lakini hakuna chochote kile.
Okay. Okay.
Ila pia nilisikia ile kauli alisema kwamba yule mdada nampenda. Na mimi naenda kusema kwa leo na mfikishie taarifa au yeye kama ananitazama, ya mwambie kwamba nampenda, na kweli nampenda sana sana tena sana.
Okay. Unampenda. Anakutazama hapo kwenye Monster. Okay. Kutokea moyoni. Haitotokea tena ukafanya kitu kingine kingine kama hichi ambacho umefanya hapa.
Hamna, siwezi.
Au ikitokea umefanya vitu kama hivyo itakuwa ni
Maana natarajia siku moja tukae tukiwa watatu tunapiga story mbili tatu ya.
Okay. Sawa, vipi kuna uwezekano wa wewe na Fisto Achumbo na mke wake tukawakutanisha kwa pamoja?
Ya, haina shida, haina shida. Mimi sina shida, huenda kwa upande wao, lakini nikidhani hata kwa upande wao kuna shida.
Okay, kuachana na hivi ambavyo umeomba msamaha kupitia kamera za Moz Public TV, tuwakutanishe face to face uweze kuongea na Fisto Achumbo kwa mnaonana ile ana kwa ana.
Ya, haina shida, tutaongea vizuri tena sana, ili tutoe zile dukuduku za watu ya.
Itakuwa ni vizuri eh? Okay.
Watasema ah, kumbe hawa watu wapo pamoja.
Wako pamoja. Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV, hivyo ndivyo ambavyo iko. Sister yetu amegundua kwamba amekosea, na kama mtu amekosea anaomba msamaha, na akiomba msamaha basi ni lazima asameheke. Mimi upande wangu nimemsamehe. Wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Moz Public TV umemsamehe. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili kupata update. Nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.